Bwana, hii imekuwa ni kubwa sana kutokea kwake Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy kupitia Instagram page yake ameweza kuposti posti moja na kuandika kwamba nilimwahidi mama yake Chui, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuwa sitoacha kuiwakilisha nchi yangu duniani. Hii ni kwa ajili ya nchi yangu Tanzania. Akaitagi Ikulu mawasiliano na akaandika kwamba another one, big one, Big Apple Music Awards official New York, from New York. Rayvanny ameingia katika nomination ya hawa wasanii ambao wanaiwakilisha vizuri dunia, na yeye yupo katika kipengele cha best Tanzanian musician. Sasa unaweza ukaona hapa na yuko peke yake katika hiyo nomination. So hii tuzo direct inaenda kwa Rayvanny. So hii ni kutokea pale Big Apple Music Awards baada ya Rayvanny kuchukua BET Award ambayo tunafahamu Tanzania na East Africa ni peke yake ndo anamiliki hiyo tuzo. Hii inaweza kuwa ni tuzo nyingine kubwa sana, lakini pia nikufahamishe tu kwamba tuzo hizi zina shindaniwa na watu wengi pia duniani, ikiwemo wasanii wakubwa duniani kama Selena Gomez, Nicki Minaj, Megan Thee Stallion, lakini pia DJ Khaled na wengine kama Anita na wengine ambao wanashiriki katika hizi tuzo kubwa zaidi za Apple Music Award. Hii imekuwa ni kama kubwa zaidi kwa Rayvanny baada ya kuweza kuwekwa pia katika hizi tuzo, na unaweza ukajiuliza connection imetokea wapi? By the way, connection ni ile ngoma ya Tetema aliyofanya na Maluma, imeenda zaidi duniani na watu wameweza kumfahamu, na tunajua pia Rayvanny ameweza kupanda katika stage kubwa kupitia hiyo ngoma ya Tetema na Maluma, ikiwemo nchi tofauti tofauti za Ulaya. So sasa hivi pia unaweza kudondosha comment yako ukinipa mtazamo wako kwamba unaona Rayvanny tunatakiwa kumchukulia kwa ukubwa huu ama bado anahitaji support ya watu wengine. By the way, tunajua pia ametoka katika malumbano na record label yake ya Wasafi na ameweza kuweka wazi leo pia kama ni msanii ambaye anajitegemea kwa sasa hivi. So kwa deal zozote za performance ama collaboration na vitu kama hivyo, unaweza kumcheki yeye na uongozi wake mpya kupitia link katika bio yake. Sasa hivi tena sio msanii wa WCB. Dondosha comment yako kuhusiana na Rayvanny, story yake hii ya tuzo za Big Apple Music Awards, kuwa mmoja kati ya watu ambao wameingia katika nomination peke yake na akijishindanisha mwenyewe katika best Tanzanian musician. So dondosha comment yako. Mimi naitwa Lisike, your daily host. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sasa hivi thank you for your time.